Takriban wanafunzi 60,000 waliomaliza masomo ya shule ya sekondari nchini Burkina Faso wameanza mafunzo ya lazima ya kizalendo yatakayodumu mwezi mmoja kama sehemu ya kuwasaidia kujiandaa kulilinda na kulitetea taifa hilo la Afrika Magharibi linalokumbwa na changamoto za usalama na ghasia za kijihadi. Mpango huo wa kutoa mafunzo ya kizalendo unalenga kuwajengea vijana maadili ya kizalendo na uraia, kuimarisha umoja wa mataifa na kuandaa kizazi kipya cha raia wanaojitolea kwa ajili ya taifa lao. Mpango huo ni wazo la serikali ya kijeshi inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi ya mnamo mwaka 2022. Mafunzo hayo ni lazima kwa wanafunzi wote wanaotarajia kufanya mtihani wa baccalaureate mwaka huu na baadaye watapewa cheti cha ushiriki ambacho ni sharti la kujiunga na vyuo vikuu vya Burkina Faso. Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.